Shikamooni wakubwa zangu, wengine mambo.
Poa.
Namshukuru Mungu na siku mbili hapa, lakini namshangaa Mungu na yeye ananishangaza. Juzi nilikuja na mgonjwa, Mungu alinitendea muujiza wa ajabu, lakini jana tena ndo ilikuwa kiboko. Mungu tena ndo alinitendea muujiza mkubwa kabisa. Nilikuwa na mgonjwa wangu ambaye jana alikuwa amebakiza dawa mbili, basi nikaongea naye vizuri, tukaja huku na mwisho wa siku aliniinua viwango vya juu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Hujatuambia taarifa sasa. Ndani hujachambua, si kwa nini unaficha? Wewe mgonjwa wako uliye naye alikuwa na shida gani? Alikuwa na shida gani?
Aha, mgonjwa wangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo na kiuno na alikuwa ametumia dawa za 512,000 kabla ya hapo.
Kabla ya hapo. Kabla ya BF Suma.
Ehe.
Alikuja BF Suma?
Sitaki kutaja ni wapi.
Haina shida.
Ehe. Lakini akasema Mary, mbona mimi naaibika? Nikamwambia wewe madhabahu zangu, hakuna kuaibika, wewe njoo. Alipokuja kaongea, akasema sasa hizi mbili zitakusaidia. Nikamwambia sasa, achana na hizo mbili. Mimi nataka nikupeleke sehemu sahihi ambayo utakaa urudie.
Ndio.
Akaniambia Mary, hapana.
Alikuwa na mashaka mengi sana.
Akasema Mary, sitaki kusikia tena. Akasimama kwanza. Nikamwambia samahani, kweli wewe ni mume wa mtu, lakini sasa hivi niko na wewe, sisi ni ndugu. Kwa hiyo nikawa na mtuliza kwanza, kwa sababu naangalia chini, hataki tena kutembea. Akaniambia Mary, najisikia vibaya na naelewa, napata aibu. Nikamwambia aibu haitakuwepo tena, Mungu aishivo. Utakuja na ushuhuda na kuna madarasa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Utakuja na ushuhuda, utasimama mbele, utafurahia. Akasema Mary, kweli kweli? Nikamwambia yeye. Akasema kama haitakuwa hivyo mimi nitawaharibia. Nikamwambia hakuna kutuharibia. Wewe kuwa na imani, Mungu atatenda na utaniletea wagonjwa wengine wengi na utakuja kutoa ushuhuda. Yaani utakaa wiki moja tu utakuja utatoa ushuhuda.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku namshukuru Mungu akanielewa. Tulienda kule kwa daktari, daktari akapima na yeye daktari alifanya kazi yake nzuri sana.
Wakapimwa.
Mungu ambariki. Leo sijui yuko wapi. Kwa sababu ile jana nilikuwa nimepanic sikuamini. Kwa hiyo daktari na yeye kwa upande wake alifanya kazi yake nzuri sana. Tuliondoka tena na mama mchungaji, tukaja na yule mtu huku, kwa sababu pia nikifanya jambo lazima kwa sababu ndo watu wangu wa karibu yeye na baba mchungaji.
Kumshirikisha.
Kwa hiyo tulikuja na yule mtu huku na baadaye niliongozana naye kwenda benki, kwa sababu alikuwa anasema daktari hela imeshindikana. Tukaenda tukakaa kule muda mrefu sana. Akasema Mungu simama, huwezi niacha. Nilitulia. Daktari mbona hatoki huko ndani? Alikaa masaa 2. Mchungaji akanitafuta, mbona mji? Nikamwambia tunakuja, sijajua imekuwaje huko ndani. Nikaendelea kusali, nikamtumia message. Akasema usijali natoka. Na baadaye tulikuja hapa, alichukua dawa za 900,000.
Ana makofi jamani. Ukapata, ulinufaika nini kwenye hiyo alichochukua yeye?
Yaani kwanza sikuamini, nilimwambia Mungu.
Ukuamini, lakini ikatokea.
Nilimwambia Mungu hakika wewe hata udanganyi. Kwenye alichochukua mimi nilipata 338,000.
Wow.
Kwa hiyo hata ile jana nilikuwa nashindwa kushuhudia vizuri kujieleza kwa sababu na maumivu yangu nilikuwa nayo. Kwa hiyo sasa kila nilikuwa nikikaa nashindwa kujieleza. Lakini kwa leo
Umepata ujasiri.
kwanza najua kile cha jana ni kidogo. Mungu ananipeleka mbali.